Mimi nilipotoka nyumbani nikaingia moja kwa moja studio, lakini sasa studio nilikuwa nafanya, lakini sasa unajua ilikuwa kwa kule Mbeya nilikuwa sifahamiki, alafu pia ukicheki ya kazi ambavyo wanafanya maslahi yake kidogo sio sawa. Kwa hiyo ikanibidi sasa niache masuala ya muziki ya studio, sasa niingie kwenye kuwa dereva bajaji. Nilikuwa dereva bajaji.
Bajaji,
Yes, na bajaji ambayo niliuziwa kiukweli nilikuwa niliuza uwanja, niliongea na bi mkubwa nikamuelekeza, bwana mimi ngoja tu niingie kwenye masuala ya bajaji, kwa kuna kaplot fulani kalikuwepo tukawa tumekapush, lakini kwa bahati mbaya ile bajaji ilikuwa ni mbovu. Yeah, ilikuwa ni mbovu na kila tukienda service tunakuta kuna tatizo kubwa, kwani hela nyingi ambayo tukawa ikabidi tena tukope, yani ili tutengeneze bajaji, mpaka dakika za mwisho tukaja kuiuza bajaji kwa bei ya hasara.
Inahitajika hela tu.
Kwa hiyo mwenyewe nikawa sina kitu, na mimi sasa nilishapa kwamba mimi natamani kupambana, natamani kuona familia yangu inakaa vizuri. Nikaona sio swala tena mimi nianze kurudi tena nyumbani nasubiria namuona pale mama anapika na nini. Nikamwambia we mama endelea huko, mimi ngoja nipambane ninavyojua mimi. Kwa hiyo nimepata mbanga kadhaa, nimehangaika hangaika, mara si niwe mpiga debe pale Kabwe, mara niajiriwe kwenye library. Na nilikuwa nikienda kuomba ajira nilikuwa nakataliwa kwa sababu watu walikuwa wanasema mimi na umri mdogo. Yaani wewe mdogo sana, hii kazi huwezi. Kwa hiyo kazi ambazo nilikuwa nafanya ndo kama hivyo, upo Kabwe pale unapiga debe na nini, ukirudi nyumbani hela yenyewe ndo hivyo. Alafu kuna chumba changu nilikuwa nimepanga hicho, yani hakina kitu.
Nalala chini hiyo.
Sio poa, sio poa kaka.